Hatuzipati yani, kwa hiyo tunakubali matokeo lakini hatukuridhishwa yani na uchezeshaji mpira hasa mwamuzi wa katikati.
Pengine kimchezo Ndanda walitangulia mka equalize, baadaye wakascore tena. Unafikiri wapi ambako mlikosea kiufundi?
Mpira ina maana kwamba si transition, yani kwamba zile transition when we attack or when to defend. Kuna matukio ina maana kwamba yalikuwa ya sisi labda tunakuwa na mpira tunapoteza mpira. Kwa hiyo tunapopoteza mpira ina maana kwamba wao wameweza kufanya zile fast break na kuweza kupata magoli yani. Karibu magoli yao mawili nafikiri wameyapata kwa staili hiyo. Goli la kwanza tumejifunga. Kwa hiyo kuna kipindi ina maana kwamba vijana walikuwa wanajisahau yani kwamba tunakuwa na mpira sasa tunashambulia. Lakini tukipoteza mpira inatakiwa lazima tuwai kurudi yani kuziba yale maeneo ili wapinzani wakiuleta mpira kwa haraka ina maana kwamba sisi tuweze kuzuia. Kwa hiyo changamoto ndo zilikuwa kama hizo kwamba tumechelewa, basi unapochelewa mwenzako akipata faida anaitumia faida kuweza kupata goli.
Pengine umepoteza kwenye FA na haupo tena kwenye mashindano. Plani zako na hali hii kwa kweli unaizungumziaje?
Plani zetu sisi ina maana kwamba hii ilikuwa ni option number 2 yani. Kwa sababu option number 1 ina maana kwamba ni kuhakikisha kwamba timu inaingia sita bora na kuweza kupanda kutoka ligi daraja ya pili kwenda ligi daraja ya kwanza. Lakini hii ina maana kwamba ilikuwa ni additional, just additional, yani kwamba ni kitu cha ziada. Kwa hiyo kama kitu cha ziada ina maana kwamba tumeshakipoteza. Au sio bwana? Ina maana kwamba hakiwezi kutuumiza sana, tofauti tungepoteza labda nafasi ya kwenda ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba tunarudi kwenda kujiandaa kwa ajili ya kucheza mechi zetu za ligi daraja la pili ili tuweze kwenda ligi daraja la kwanza.
Asante sana.
Asante.
Hii wachezaji zako unaweza ukawaambia lipi? Maana tayari ameshapoteza kwenye FA, mnarudi kwenye ligi daraja la pili home.
Kikubwa ni kuendelea kupambana tu kwenye ligi ili tuweze kupandisha timu yetu.
Asante.
Asante sana.
Malizika, umeweza kushinda mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Labda pengine hali hii inakuongezea nini kuelekea katika michezo ya ligi kuu?
Kwanza wachezaji wananipa matumaini kwamba bado wanapambana kwa ajili ya klabu yao, kwa sababu kuvuka hatua hii hasa ukiwa unacheza na timu ndogo ukaiondoa kwenye mashindano, kwa sababu hii ilishaweka rekodi ya kuiondoa timu ya Premier League. Kama ulivyoona mchezo ulikuwa mgumu, ni watu ambao wako very determined, lakini sisi tuko nyumbani na tukaonyesha uwezo wetu. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hiki alichonipa.
Pengine una wish katika hatua inayofuata ukutane na nani, kwa sababu imeonekana performance kama leo ime delay hivi kutokana na namna ambavyo kasi ya wachezaji imezoeleka siku zote, kama kukuwa na ile speed ambayo watu wengi walikuwa wanaifikiria siku zote kwenye uwanja huu wa Nangwanda, sijaona namna ambavyo Ndanda wanacheza.
Hapana, ukicheza na timu ndogo unajaribu kuadapt mpira wa vijana. Wale ni timu ndogo, sisi ni timu kubwa, tunacheza mechi nyingi. Hata ukiona magoli yaliyofungwa inatokana na ule uzoefu tulionao kwamba ni kawaida katika mchezo wa mpira huu, hasa kwenye mashindano ya FA. Hatukuwa na sababu ya kutumia nguvu nyingi kwa ajili ya kupata matokeo wakati tunajua kwamba tutapata matokeo tu. Kama nilivyozungumza jana kwenye vyombo vya habari kwamba mimi sina nafasi ya kuwaachia vijana wa timu ndogo wanifunge. Mimi mashindano nishacheza sana na nikiwa Azam nimeshachukua ubingwa. Kwa hiyo nayajua sana. Kwa hiyo nilikuwa nacheza vile kutegemea na timu ninayojcheza nayo. Na vile vile siwezi kusema nani nitacheza naye hatua inayofuata. Hiyo ni TFF ndio wanaojua. Kama ratiba ilishapangwa hapo basi nitajua yote anakuja mbele yangu, mimi napambana naye tu.
Pengine tutegemee Ndanda kufika finali kwenye mashindano haya.
Mimi sio mtabiri. Kitu cha msingi tusubiri tunapopata nafasi ya kucheza tunacheza kwa mipango yetu, tunategemea timu tunayocheza nayo. Lakini siwezi kutabiri kwamba tutafika finali, lakini hayo ndio malengo ya klabu.
Pengine unawaambia nini wana Mtwara kwenye FA?
Mimi nafikiri kuna jambo nimeliona leo linakuwa sio zuri. Wapenzi wanaonyesha nia ya kuisaidia timu yao, lakini wao wavumilivu wakati timu inakuwa haichezi vizuri, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kusaidia wachezaji wacheze vizuri na wao wanataka wapate matokeo mazuri. Sasa unajua lugha ambazo zinaweza mchezaji akazisikia au mwalimu akazisikia zinaweza tukamkatisha tamaa. Ni vizuri watu wakawa wanashauri kuliko kuzungumza lugha ambazo sio nzuri. Na mimi nafikiri mpenzi mzuri kabisa anayekuja kuangalia Ndanda anataka timu ipate mafanikio na wachezaji wanataka wafanye hivyo. Sasa lugha zingine wachezaji wanazisikia zinakuwa zinawakera. Wao ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wengine. Unapomzungumzia maneno yasiyofaa inakuwa haipendezi. Wajaribu kuwasupport wachezaji hata wanapofanya makosa wasupport. Tuangalie wenzetu Ulaya wanasupport timu hata kama inataka kushuka daraja. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Hawa ni binadamu, hawategemei kufanya makosa. Wanajaribu kufanya juhudi kuhakikisha kwamba wapenzi wao wanapata furaha. Na hilo ndio jambo ambalo mimi na wao wanataka kulifanya. Kwa hiyo watuunge mkono tunapofanya vibaya, watuunge mkono tunapofanya vizuri. Kwa hiyo itasaidia sana timu kuondoka hapa ilipo.